Baada ya ombi la naibu rais kuambulia patupu katika mahakama ya juu hapo jana, leo hii ikawa ni zamu ya jopo la majaji watatu kuamua iwapo watasitisha mjadala wa kumng'atua mamlakani kuendelea katika bunge la Seneti. Uamuzi kabambe wa majaji hao ukiambatana na wa Jaji Mwita kuwa mahakama haitasitisha mchakato wa kujadili mswada unaoendelea katika bunge la Seneti.
The issues raised by the parties will require to be interrogated. We therefore find that the enhancement of the constitutional principle of separation of powers will be best served by declining the application at this point. The consolidated applications are hereby disallowed, caused to abide the outcome of the main petitions.
Naibu rais alidai kuwa bunge la kitaifa walikiuka mikakati hitajika wakati wa kujadili mswada huo, ila kupitia kwa majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Frida Mugambi wameweka wazi kuwa mahakama itaweza kuangazia swala hilo kwa kina baada ya Seneti kukamilisha mswada huo ikiwa ulifuata sheria kulingana na katiba ya Kenya.
The moment we are being called upon to anticipate the outcome of a process yet to be completed. The application at this stage is premature and anticipatory. Should the petitioner not succeed, the petitioner still have an opportunity to approach the court after the process. The applications are not without a remedy. The petitions are challenging the process of impeachment. The substratum of the petitions will not be lost. The court is still able to grant a remedy even after the process is conducted, even after the process is concluded, and as such, the court will not be acting in vain.
Aidha, uamuzi huo pia ukibaini kuwa ni vyema taasisi za kitaifa kufanya kazi zao kwa njia ya huru bila kuingilia upande wowote, akiongeza kuwa swala la kushirikisha umma haliwezi kusimamisha mchakato huo kwa sasa.
On public interest, we find that the public interest tilts in favor of allowing the constitutional process to proceed unhindered. On the issue that has been raised that as soon as the Senate impeaches the DP, if at all that happens, that the DP immediately ceases holding office and he cannot reclaim office, we take the view that every office holder can only assume office legally and constitutionally. We find that exercising restraint at this stage will enhance and allow independent institutions of government to function unhindered and in their fullness.
Hili ni pigo kubwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua, hasa kufikia sasa akionekana kuiweka matumaini yake katika mahakama kabla ya uamuzi kufanyika hapo kesho. Fredrick Wambua, Undugu TV.